Uchebe Yanga.
Ya, kama kawaida.
Mambo vipi?
Chuma ni kimoja tu.
Hiyo sasa kodi ya mtu hiyo.
Sikiliza, kwa nini nasema hivyo? Mwanaume mwenye ndevu zenye thamani kuliko klabu ya Makoro ni mmoja tu. Uchebe Yanga.
Amendo wewe. Niambie.
Uchebe Yanga.
Hiyo ni mpya hiyo. Mwanaume mwenye
Mwenye ndevu zenye thamani kuliko klabu ya Makoro ni mmoja tu, ni Uchebe Yanga.
peke yake. Wengine wote?
Wengine wana vinyoleo.
Usiniambie. Mbona umesikia lakini mtani wako kilichomkuta?
Kimemlamba.
Mlamba. Abaya lakini.
Utovu wa nidhamu.
Lakini mbona wanasema nyinyi ndio nidhamu hamna?
Sikiliza. Tunaanza 2012 waling'oa viti. Uongo kweli? Wamekuja kwenye michuano ya kimataifa wameng'oa viti. Umenielewa? Kwa haya masuala wao ni ya kawaida. Ya kawaida. Kutukana, kufanya nini? Vitu vya kawaida. Kwa ndio klabu ambayo inaongoza kuwa na nidhamu mbovu. Mimi nashangaa TFF hawapigi adhabu. Wanahurumia sio kwa sababu gani? Kweli?
Kwa nyinyi hamhurumiwi na TFF?
Ah, wewe ulishasikia Yanga na tabia mbovu kama hiyo? Ulishasikia mashabiki wa Yanga au wanachama wa Yanga wameng'oa viti?
Sema lakini.
Sisi tunajitambua. Tuna viongozi. Ibrahim Samuel mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Wewe wanatukalisha vikao, anatupiga semina. Mpira huko hivyo. Mpira ni debate. Waulize wa Simba wanajua mpira ni debate.
Hizo semina zimeanza baada ya nyinyi kumnyuka kipindi kile Dr. Mo kitu gani?
Nani?
Kuna kipindi nyinyi mkafanyaga vurugu fulani.
Ah, kuna kitu kama hicho.
Usiniambie.
Sisi hatuja. Wewe ila kupapaswa tu.
Kumbe alipapaswa.
Alipapaswa tu naye kusalimiwa naye ananuna. Wakakuuza jambo. Yaani asisalimiwe tena na mshikaji wake. Oya ni aje? Ana nimepigwa. Umepigwa wapi wewe? Unajua kichapo wewe? Kichapo kama hiki tulichompiga mara tano mfululizo. Back to back, akinyanyuka imo, akigeuka imo, akifanya nini imo. Kila ndio kichapo. Ah, unampapasa tu. Ah, tena itakiwa geuze na shavu la huku.
Bwana sawa, sasa kama tunavyoangalia kesho ndio kesho bwana. Na unapo usiku wa deni au kwa yuko kucha. Dabi iko peke yake Yanga na Simba katika mchezo wa ngao ya jamii. Mambo yatakuwa vipi? Tukiangalia Simba kwa upande wao wamejiandaa, Young Africans na pia mmejiandaa. Tumeangalia siku zenu, Yanga Day tumeitazama, Simba Day pia tumeitazama. Utofauti tumeuona, mkubwa kaonyesha ukubwa wake na mdogo kaonyesha udogo wake. Sijamtaja mtu lakini naona umecheka pakubwa sana. Sasa tuanzie hapo. Kwa jinsi unavyotazamia mchezo huu kwa kesho, kwa haraka haraka, mnaamini kwamba mtaendeleza ile rekodi yenu ya kuendelea kumpiga mtani au anaweza kurudisha kibao kile ambacho anatamani kukupiga kwa muda mrefu?
Goli mbili tayari. Goli mbili.
Bwana wewe.
Goli mbili.
Unatukaririsha lakini.
Goli mbili.
Kwa nini?
Tumeshamfunga tayari. Mpaka sasa hivi ninavyoongea Simba akashafungwa goli hizi.
Kivipi? Yaani hiyo goli nataka nipate ufafanuzi, hizo goli mbili vipi?
Tumeshamfunga goli mbili. Simba ndo anajiandaa kucheza na Yanga. Ila mi Yanga siwezi kujiandaa kucheza na Simba. Nafanya mazoezi. Umenielewa? Yanga siwezi kujiandaa kucheza na nani? Na Simba. Ila Simba ajiandae kucheza na Yanga. Kwa hiyo mimi ninavyoenda kucheza na Yanga na Simba ni kama mazoezi tu. Tuna mchezo mkubwa wa kimataifa ambao unatakiwa tusafiri. Wote si mnajua? Umenielewa? Kwa hiyo yeye ndo ajiandae kucheza na sisi. Sisi ndo kipimo chake. Sisi ndo tunamuonyesha. Hata msimu uliopita. Mnakumbuka tulivyocheza ngao ya jamii? Alisema hana striker. Akaenda kumsajili Mbida. Wamemtimua kwenye season kule. Pre-season sio? Haya, tukasema bado. Wakaja tena tukawafumua. Wakasema Yanga mnatuonyesha wapi pana Yanga kama mvua tu. Wewe zeka nyumba yako inyeshe ikuonyeshe wapi. Umenielewa? Kwa sisi kesho Simba ametuomba tukawaonyeshe sehemu gani kuna madhaifu. Sisi tumeboresha kikosi. Tumeboresha, tumetoa wachezaji hawa wawili tu, Hadi Aucho na Stefan Aziki. Ila wao msimu wangapi wanasambaratisha?
Lakini kwa upande wao wanakuambia nao pia wamejiandaa vizuri. Wanasema safari hii ubingwa uko Msimbazi.
Kwa wachezaji gani?
Wale tu Wale wote.
Nani? Wewe taja hata moja hapo naimwona.
Shombe shombe mule ndani.
Ngoja niwaambie. Unajua waandishi na wachambuzi inawezekana ndio mnao wafanye Simba waendelee kuteseka.
Usiniambie. Kwa nini?
Mimi nawaambieni. Kwa nini nasema haya?
Wachambuzi na waandishi mngekuwa mnawaambia Simba usajili mnaofanya ni wa masiala, sio wa ushindani, inawezekana wangekuwa serious. Ila wanavyokuja kuambia jamani, tunaombeni mtusifie, na nyinyi mnawasifia, mwisho wa siku mashabiki ndio wanaoumia.
So unadhani tatizo liko wapi? Kwamba wao wenyewe wanafuata watu waseme wanawasifia, maana tatizo liko kwao, sio
Wao wenyewe hawana uongozi wa mpira, Tofauti na Yanga.
kwa nini? Management imetulia ile mo nani unasema
Hamna. Naomba nikuulize swali la msingi tu kabla hatujaenda mbali. Yanga tumekaa mkutano wa wanachama matawi yote Tanzania yalio tunasema yaliyokisi vigezo, umenielewa? Ulikuwa tarehe 7 mwezi wa 9, kuangalia Yanga msimu uliopita ilifanya vizuri wapi, iliferi wapi, na msimu huu matarajio yetu ni yapi. Simba mkutano wao wa kujua msimu uliopita tathmini na ya mpango kazi ya msimu huu, mmeusikia huo mkutano?
walifanya zile bonanza zile.
Ndio tunaposema utofauti, umenielewa? Utofauti wa Yanga, utofauti wa Simba, muwe mnajua. Umenielewa? Mpaka sasa hivi ukimuuliza shabiki Simba hawana wanachama. Umenielewa? Naomba hili tuliweke wazi. Simba hawana wanachama, wana mashabiki kama timu ya taifa.
Wana mashabiki.
Yanga ina wanachama. Mimi nina kadi ya wanachama na ninajua kwa mwaka nalipia kiasi gani na mfumo wa kulipia uko wazi. Wewe leo hii Simba ukiniambia ina wanachama, nitakuuliza ina wanachama wangapi na mfumo wao wa kulipia ada zao za wanachama kwa msimu ni shilingi ngapi na wanalipiaje? Umenielewa? Hayupo. Sasa ndio tunakuja leo mimi kupitia mkutano mkuu uliofanyika tarehe 7 ninajua matarajio ya timu yangu au mategemeo ya msimu huu Yanga inatakiwa ifanye nini na bajeti yake, na mimi nitatakiwa niwe muhusika namba 1 kiasi gani kuisupport klabu yangu. Simba ukimuuliza ana majibu hayo? Hana. Wewe unaniambiaje leo hii anaenda kukutana na Yanga? Hata kikao tu, mipango ya kuweka mikakati namna gani tunaenda kumkabili Yanga aliyetufunga mara 5 mfululizo, hamna.
Management zinakaa.
Ngoja nikwambie, nakupa hizo. Kila mtu atoke Mbagala, atoke siu Vingunguti, atoke Manzese, atoke wapi, tukutane Benjamin Mkapa. Utaifunga Yanga hii?
Haiwezi.
Nakuuliza, kwa mfumo huo utaifunga Yanga hii? Yanga leo hii nikwambie madam, hata nikikwambia nenda kakae pale Yanga uiongoze, na unaweza kuiongoza Yanga kwa sababu ramani.
Kwamba Simba hawana ramani mpaka sasa hivi, kwamba hamna mtu yote ambaye anaweza kuiongoza.
Tusidanganyane, tusidanganyane, tusidanganyane. Wakuletee mfumo hapa wa kuendesha Simba, wakuletee na Yanga tulete mfumo wetu hapa, ni vitu vile tofauti. Simba kesho tunaenda kukutana nayo pale Benjamin Mkapa, mwingine atatokea Vingunguti, mwingine Manzese sijui kwa nani, mwingine atatokea Buza kwa Lulenge sijui kwa nani, wanakuja Benjamin Mkapa. Mimi watu wachezaji wa Yanga wanatoka Avic Town wanaenda Benjamin Mkapa, wanajua kwamba Uchebe ameshatuambia, ameshafoka huko, anataka furaha, amelipa ada yake ya wanachama, hataki kukosa furaha, ashindwa kupambana. Haya, tuna Celestine Ecua nakupa, nina Dumbia, nina Lassina Kouma,
Uliwaona?
umenielewa? Tuna Clement Mzize, tuna Pacome. Max Nzengeli anataka kuvunja rekodi ya kuifunga tena Simba ngao ya jamii. Halafu unaenda kutuletea wachezaji waliokuwa wanakaa benchi timu fulani, nidhamu mbovu, waje kukutana na hawa wachezaji. Kweli
Kwa maana wanaweza wakakimbia tena kama walivyokimbia tarehe 8.
mimi nachosema nitoe tamko leo, mwana Yanga yeyote, hata unaishi pale Lupaso Benjamin Mkapa, usitoka mapema, wasije akakutumia wewe kwamba umewazuia. Tunawajua sasa hivi anatafuta sababu, inaweza ikatumika jioni ukasikia Simba wamezuiliwa kufanya mazoezi, wakatumia picha mtu mmoja tu, huyu hapa ametuzuia.
Kwa hiyo usijitokeze kabisa Lupaso.
Siendi, siendi.
Unaogopa?
Siendi.
Unaogopa?
Ni asubiri kesho tu. Umeona nimelipia ada tiketi. Umeona? Ya kwenda wapi? Kwenda kumchinja. Mimi nataka niwaambie tu kuanzia leo, wadau wote wa mpira waliopo mkoani, wana Yanga waliopo mkoani wasihangaike kuja Dar es Salaam. Wanaume tuliopo Dar es Salaam tunatosha kumchinja mnyama huyu na nyama tutawapelekea.
Humo humo wenzenu mmesema hawana kadi za wanachama, ina maana wao sio wanachama lakini ni mashabiki, lakini wao ndio wanasifika katika kujaza uwanja. Tarehe 10 waliwaonyesha jinsi gani ambavyo wao ni waamba katika kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa, na nyinyi tarehe 12 mkaiga, wakasema bwana hawa walichokifanya sasa hivi ni kama wameiga hivi, yani baada ya kuwalazimisha sana, yani mkishamsikia mtani wenu kawaambia sana ndio mnajaza uwanja.
Sikilizeni, sikilizeni. Ukweli uzungumzwe. Umenielewa? Simba angeuza tiketi kama alivyouza Yanga, ningewasifu.
Mbona walisema zote zimeisha?
Tiketi za Simba zimeuzwa miezi mitatu, wote mashahidi.
Kuanzia mwezi gani?
Kuanzia tarehe 18 Mei. Unabisha nini? So ameanza kuanzia tarehe 18 mwezi wa 5. Walikuwa wanajua Simba Day hatajaza. Nini tukifanye tuanze kuuza tiketi za Simba Day kuanzia mwezi wa 5? Tiketi za Simba zimeanza kwa... Mimi mwenyewe nataka niwahoji. Leo hii Simba ananiambia uwanja umejaa. Mimi nilikuwa na watu 100 niliowakatia tiketi za fainali ya Simba na RS Berkane. Zile siti 100 zimekaliwa na nani kama kuingiza watu bure?
Unafungulia doge mwisho.
Sasa nani akuona?
Kufungulia?
Walifungulia wale. Sisi hatuna hizo. Yanga ya kutumia pesa sio shida zetu. Tunatafuta hela kwa jasho. Tunatumia tunavyotaka. Tofauti na Simba.
Unaonyesha jeuri ya bilioni 100.
Yes. Tuko kwenye klabu ambayo yenye thamani. Mwenyewe unavyonizungumzia, unavyoongea na mimi ni shabiki, ni mwanachama hai.